Hasa wakulima ambao wamekadiria hasara kubwa kuhusiana na mafuriko haya ambayo yamesomba mimea. Tunatumai wataweza kupata tija ili waweze kusonga mbele na maisha yao. Mpenzi mtazamaji, tuingie sasa kaunti ya Mombasa ambapo wawekezaji na wafanyabiashara wanaoendesha shughuli katika ufuo wa bahari eneo la Malindi wamekadiria hasara baada ya mawimbi makali kutoka baharini kuharibu mali yao na kusambaratisha uvuvi na shughuli nyingine. Haya yanajiri siku chache tu baada ya utabiri wa hali ya anga kutoa onyo kuhusu uwezekano wa kimbunga cha Hidaya.
Panga wacha ingie kwa
Ndio unavunjwa kabisa.
Sawa.
Nimefanya kazi sana miaka mingi baharini, nimekuwa beach boy miaka mingi, na hii maji ya baharini nimeshuhudia yalikuwa yako hivi toka mimi nizaliwe, maji ilikuwa haipigi mpaka chini kama hivyo. Lakini saa hii mwaka huu tumeshuhudia hii maji imekuja mpaka kuna hoteli zingine kama restaurant tulikuwa tumejenga, tumekaa miaka mingi hazijavunjwa, lakini saa hii maji imetuharibia mpaka kwa mfuo saa hii, mpaka wavuvi wetu hawezi wakaenda wakavua samaki, hakuna shughuli zozote tunaweza kufanya kwa sababu ya maji, mpaka tunaogopea kabisa kusimama. Sasa hii imetuharibia vitu vyetu, hakuna kazi, mpaka wavuvi wanaogopa kuenda kwa bahari. Tunasema inaonekana ni hiyo Hidaya, hiyo maji inatoka huko juu inakuja mpaka kwa bahari, bahari imefura vibaya, mpaka watu maaskari wanashindwa kukaa karibu karibu na bahari. Unaweza ukachukuliwa na maji ukashtuka umekufa. Sio wenyewe ni mabaharia, tunajua kuogelea, lakini maji hatuwezi tukaogelea muda huu. Maharibifu mpaka samaki wenyewe sasa hawawezi wakaogelea, wanasimama kwa mapango. Hii maji imeharibu kuharibu kuharibu kabisa. Sijui kama kuna wazee wameshuhudia, hata mzee wetu hajashuhudia hii maji. Jana tulikuwa naye tukamwongelesha, lakini amesema hajashuhudia kimbunga kama hiki cha Hidaya. Huu Hidaya sasa raundi hii amekuja kutuharibia mambo yetu huku pwani. Tunakufa na njaa muda huu. Hatuwezi enda kwa bahari, restauranti zetu zimefungwa. Sasa ni msoto tu tunapata huku kwa bahari. Hidaya ametuharibia kuharibu.
Naam, ripoti ya uchunguzi wa mbolea.